Asimame hapo, msipande hapo. Nani? Hiyo ndo njoo huku. Njoo kasimama hapo. Mwaka 2010 kwenda 2015. Na nyie mnisikilize vizuri. 2010 kwenda 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Kinyeto haijafanyiwa ujanja ujanja. Kata ya Kinyeto CCM ilihudumia vizuri. Ukienda Mkimbii, CCM imejenga madarasa na kupeleka fedha na imejenga madarasa mawili ya wanafunzi yako vizuri. Kweli ama sio kweli? Mimi mwenyewe nilikuwa hapa Kinyeto. Hapa Kinyeto shule ya msingi, nikakuta madarasa ambayo hayakuwezekwa yalijengwa na nguvu za wananchi. Nilipoondoka nikawaambia serikali inaleta fedha, haikuleta hela. Nilipotoka nilienda pale hapo sekondari, nikakuta sekondari ilikuwa na magofu ya kutosha, haikuwa na hela za kutosha. Nikawaahidi fedha itakuja, haikuja mamilioni ya hela. Chumurigirika vicha. Si yamekuja? Haya, shule ya Tunduu, Mheshimiwa Ighondo, ina vyuo vya kisasa kuliko vyuo vyote Singida vijijini, na tulijenga matundu 46. Kweli ama sio kweli? Kata ya Kinyeto vijiji vyote vina umeme. Kweli ama sio kweli? Sasa mnasema CCM haijafanya kazi hapa? Haijafanya. Kata ya Kinyeto, Mheshimiwa Ighondo, shule zote zina maji. Kweli ama sio kweli? Ndio. Mwenyekiti, nyie hapa hamuhitaji kupoteza kura hata hii. Hamuhitaji kupoteza kura hata hii. Hamuhitaji kupoteza kura hata hii. Hata moja. Wewe hapa kazi ya umeme utakayofanya ni kujazilizia vile vitongoji ambaye havijafikiwa na umeme. Ndio kazi yako utakayofanya Ighondo. Alafu kazi nyingine, wewe Idi, mbona sikuoni? Hebu zunguka huku nikuone kwanza. Are no marungi waka niki majifa wewe. Hiwa jifana. Kazi nyingine mtakayofanya, nikisema ujenge daraja hutaweza, maana ni refu sana. Kabla na mbembeleza Magufuli, huyu ndio yule jamaa anasema, huyu jamaa, yule jamaa yetu yule anasema huyu jamaa alikuwa anafagia ikulu ya maskini ya nani ya Magufuli. Wewe ndio kuvya kwa ikulu enda fefeya soko sefu migune kulweli maana mtu ndo kuvya kwa mbea mtu yugune kuno kelitona hiyo kunembe ihewulena wewe enda mione mbesi fewa hela ni nyingi fewa hela lakini nikio kufefeya wewe mujanja bawo ni mujanja hivi mana afawe repoti ili nikomjona riangalawa wewe ndo ili ni jigiro ili ni jigiro ngiro ni jigiro ngiro boti sise kwa kijana oso iko makasoe adoko amakasoe adoko biashara enda wewe aforinyero wakomesha kabisa mwaka 2025 yojo kujo kilo runguye mana mohonga negana. Alafu ilikuwa na rais wa hanya huo barabara tu mjini ifiki hapo Kinyeto ni alami akila weno riwa meanyi ya mara mbili na wamwe rais wamwe ni makamu wa rais irungo ile asiga yende hola hela were namba riwo ni wata mandu ayo Kinyero asiga ni warangani yoko maji soda kalanga njugu nyenye toni sewendelee. CCM oye!
Ighondo oye! Idi oye! Mtanyima kura nyie? Kinyeto mtatunyima kura? Alafu anangi nyangi wewe mumwele Muhammad asuke. Mwene aleke njaa ya ovyo, aache njaa za ovyo, arudi kwenye chama kilichoshiba. Ugukira kiranga huu ni aleke tabia si, arudi kukisaidia Chama cha Mapinduzi. Kijana mzuri, alafu anakimbia unjigo senjoko. Kuko ni sana kujana wa ndiye wa kwanza. Ajili na mnyandugo manazao na nguye. Na rine nena. Une tina na muvuruna. Ne muvuruna. So imone. Sasa nyie vijana mlioko hapa, ngoja mgombea apige dakika zake hapa. Alafu gwinamo kurama ndia mtundu ndio uhondea. Lakini niwaombe sana msipoteze, na mlivyo wengi, nina imani wengine ni mwinakati wene ovyo hiyo muisuchi ngweli.
Najo mboko hanyipala wanyipala la kusogonia goja gendo mujini gusukie kujwanga mabene baluyo baba. Hili jambo hata mimi limeniuma, limeniuma, na mimi nimekuja na hii barabara na sio mara moja kuipita. Kwa kweli inakera. Mimi naomba tu nianze nayo hii barabara, inakera hii. Hii haifai kabisa hii. Na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, mimi naomba niseme tu kabisa hapa sisi hatuna barabara elivanda wangu. Hali vandale rinono yo kile wanaandole njua sala mirigo namba ule wa. Binadamu hastahili kupita katika mazingira kama haya. Sasa ndugu zangu, mimi naomba nianze nalo hili. Naomba hii barabara nianze nayo nikalale nayo mbele. Nende banana nayo kuhakikisha barabara yejepe wangu. Nilimweleza Mheshimiwa Rais na nyinyi mlisikia, si ndio? Na juzi alipokuja makamu wa rais hapa Msange pia nilimweleza, si mlisikia? Avarigo meme wakiena. Nina mwina jari mara eneo TV na rimala la Viena. Nilisemaje kama kweli mlisikia? Na mwelemo kiko. Wewe chowe hiyo sofo omanyo wa Tuna shida ya barabara ya Kinyeto. Kwanza barabara inayotoka Singida Kinyeto inapita Meria injio Musange mpaka Osagalo. Tunamuelewana? Nikamwambia tunakuomba hii barabara, hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Na kuomba hii barabara iwekwe lami ili utupunguzie mateso. Kwa sababu hii barabara kwanza ni huu ni uchumi wetu. Sasa bariko rio le manawa. Ha? Tangini huko le mantuni hapa. Riko riena. Hasa mtaji wetu ni nini? Si barabara, si ndio biashara? Si ndio tunakwenda tunarudi? Sasa nikamwambia, nilimweleza kwa undani tena, nilizungumza jukwaani na nilivyokaa naye chini nikamnongoneza pia. Nikamwambia hii barabara ni uchumi, ni kilimo, ni maisha ya watu. Ikujore nandovu. Irungwelele ritielu mwena. Gendo mjini. Iliyojafika mpaka Iraro. Sasa tumeuza nini ili tupate 3,000 ya kwenda na kurudi mjini? Si ndio ndio rukikojo gande ya hapa. Sasa mimi ndugu zangu, mama zangu na wazee wangu, hii barabara nimeamua kuanza nayo kuisema kwa sababu mimi binafsi inanikera. Na naomba mnikabidhi nikashirikiane na wenzangu, Mheshimiwa diwani hapa Mzee Njoka mkwe wangu, pamoja na wenzangu Mheshimiwa Elia pamoja na Muhajane rinjo Muhajane, unaona yeo. Sasa hapo. Timu Mungu ndio regiena. Yuko kia kabisa. Ina maana unaona wando kwa kibaraza madiwani unjega kingungulia. Yuko ya dona matona. Sasa ni mimi naomba ndugu zangu, ili tumpate huyu Muhaja, lazima Tumpigie kura Mzee Njoka. Zote tumpe kura Mzee Njoka ili tumpate Mariamu, si ndio? Na wao wako wanne, kuna yeye, kuna Mwanamoshi, kuna Amina yule wa Meria pamoja na Rehema Majini. Wako hao. Sasa wanenda venda gikawange bihoma meango gari. Habe genda gikoma meango. Bahanyane sisena kwa hidibara kabisa. Irungwe riarehe. Ndiona. Jambo la pili, na bahati mbaya au bahati nzuri, mimi huwa naupenda ukweli na pia napenda kuwa mwaminifu. Hiko imanya alama ya munafiki nawa. Hiyo ja itarona. Ne warenda ule afano ligirio warenda ule ogwegega. Ne waamini wano ne wadoya ahadi aliyotekeleza. Sasa mimi sitaki kuongea kitu cha uongo ambacho sitaweza kukitekeleza. Nataka niwaambie ukweli ili niamini, tuje tushirikiane, tuhakikishe tunaondoa changamoto za kimaendeleo zinazotukabili kwenye kata yetu na kwenye eneo letu hili la Kinyeto. CCM oye! Mheshimiwa Elia amesema vizuri kuhusu hiki kivuko hapa, si ndio? Kiukweli hiki kivuko ni kero ya muda mrefu, sio leo, hata kabla nina ke majina inakobea riana na kero muhangi abagilongo riwongerana irungo ene woko ne woko pejaga ndagilongo winjete wende omujini au wende omeli arindiona ogenyagigi. Sasa hayo si mateso. Sasa ambacho kipo kwenye ndani ya uwezo wangu kwa haraka haraka ni kivuko kinachofaa boti, si ndio? Hicho mimi naweza nikaahidi nikaenda kupambana tukakileta, si ndio? Lakini jambo la pili ambalo liko ndani ya uwezo wangu ni kuhakikisha tunaboresha miundombinu ya kilimo ili tunufaike na hayo maji, ili vijana wetu wanufaike na hayo maji. Ikorenda dhahama hayo wangu, tutumie kiuchumi hayo maji yatufae. Soko seriko kunefa chuko kila fange nti okwiri ndo si halo nele. Kwa hiyo tukiboresha miundombinu hapo, tukileta vifaa vya kilimo cha umwagiliaji, vijana wetu wanalima, wanapata uchumi, buri hawatatuibia. Uongo? Kwa sababu kama hana alafu kunaweza kwa jogo yana. Ndio huu. Sasa mimi nataka tuwatengenezee miundombinu ili wafanye kazi, wajitegemee. CCM oye! Sasa kuhusu daraja, kuna wataalamu walikuja hapa. Mheshimiwa Diwani, hebu aelezee kidogo kuhusu wale wataalamu waliokuja kuhusu kutengeneza daraja hapa.
CCM oye! Nafikiri kwa ushahidi kwamba walikuja wataalamu kutoka makao makuu Dodoma wakiwa wameungana idara ya maji na idara ya TANROADS. Kwa maana hiyo wapo watakayetengeneza barabara na wale watachimba visima, watatengeneza mfumo wa kilimo chenye tija kutumia ile skimu. Kwa hiyo tayari walifanya survey, wamekaa siku 14 na tayari sasa hivi ina maana baada ya uchaguzi huu survey utafiti. Kwa maana hiyo wamefanya utafiti tayari. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huu tayari wanakuja watatutengenezea. Na bahati nzuri sisi WDC ya kwanza, mwenyekiti mashahidi, kwamba baada ya kukaa tumetanguliza kwamba tumeomba kilimo chenye tija kwa muhtasari kwa maombi ya WDC. Kwa hiyo hili nafikiri halitakuwa na shida mheshimiwa. CCM oye!
Kwa tunakuja kuletewa daraja. Tumamuragayana. Wamuragaya vijana basokele. Wamuragaya vijana. Tumemwelewa, si ndio? Wataalamu kutoka serikali kuu wamekuja, wamefanya utafiti, watatuwekea kivuko, watatuwekea daraja, si ndio? Pamoja na kilimo bora, si ndio? CCM oye! Mimi nilitaka kwanza kwa upande wa hapa Kinyeto, sitaki kuchukua mambo mengi. Nataka tuzungumze mambo machache ili tukayatekeleze. Sawa? Nataka tuzungumze mambo machache ya muhimu.
Ili tuyatekeleze. Hivi ni narekonge kwa rendi barele rigorendeka kwa heya musumari na wa rigorendeka kwa heya iguyana. Mimi naomba mnikabidhi hii barabara hii. Alafu jambo lingine, nashukuru sisi kwa kata yetu umeme angalau wa hadeanga ndiono, lakini ngove nja wingie mpaka kila haya. Gokondio wona tukuno goja giengo TV, ngoja gienga vijana yogi jua kare gienga TV anga ndoni. Huu umeme nitakuwa uende mpaka ndani huko. Watu wawashe nyumbani. Ndio gienga TV walao ogola kono gienga taarifa habari, si ndio hivyo? Yokuta ngwenye tuko kuta hapo. Ndio mambo haya yanayotakiwa. Si karne ya 21 hii. Tunataka maendeleo bana. Lakini jambo lingine, kata hii ya Kinyeto haina kituo cha afya. Hapa tuna zahanati lakini hatuna kituo cha afya. Nataka tukapambane, tukipandishe hadhi, tuipandishe hadhi zahanati iwe kituo cha afya ili iboreshewe huduma, ili mama zangu na dada zangu nila hao na makini homa na makini ni hapa, si ndio? Tiza mpaka kuja kakiloge ndio mjini huko ni leo. Isa muntu kwa moja ndio video akifungula motela mwenjia. Sasa hiyo habari ilikuwa ya zamani, sio karne ya 21. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Ighondo sawa? Ighondo ngonya huu ngozi ngakuboresha huduma ya afya wakati hii. Wadogo zangu hawa na mama zangu akikuu wasipate tabu nyanya mpa. Ndio unawa. CCM oye. Sasa ndugu zangu,
Mwaga mwaga.
mambo ya muhimu tumeyazungumza.
Lete lete mengi.
CCM oye. Nawaomba mama zangu na vijana wenzangu na wazee wangu wa Nyampaa, ndugu zangu, kwa heshima kubwa sana na unyenyekevu, naomba mniamini kijana wenu. Naomba mniamini, mnitume nikawe sauti yenu, tuhakikishe haya niliyoyasema tunayatekeleza.